Madhumuni yetu ilikuwa kuja kuwashukuru, lakini kuwashukuru kwetu kwanza kwa kutuamini mkatupa dhamana hizi mlizotupa. Kwa hakika kwangu mimi na kwa wenzangu hili ni deni kubwa sana. Mimi nalichukulia kwa uzito wake. Kuna watu waliogopa nisifike nafasi hii na walifanya juhudi kubwa kweli kweli. Na mimi leo naomba niwaambie, kuna bwana mmoja anayegopa kila tukisimama, alitoa milioni 100 kuhakikisha kwamba mchakato wetu wa mkutano mkuu wa uchaguzi unaparaganyika. Na hii sio Saitil Khabari, wala sio maneno ya kijiweni. Tunao kwa ushahidi, na tulipolipata tukalifikisha kwa vyombo vinavyohusika na wakalifanyia kazi, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaizima dhamira yao. Sasa nyinyi mnaweza mkaona kwamba ni jambo la kawaida. Tulichagua, leo tuna mwenyekiti, tuna makamu mwenyekiti, tuna na wengine, lakini kwa wengine ilikuwa zahma kubwa kweli kweli, mpaka mtu kutaka kutoa milioni 100 kununua mtu aende akafungue kesi ili uchaguzi wetu mkuu usimame, angalau apate kupuma zaidi, apate kupumua zaidi.